Tunalo tatizo kubwa kwenye nchi yetu linalozidi ukubwa wa tatizo lenyewe la ugonjwa wa korona. Haingii akilini na wala siwezi kuielewa ya kwamba sasa imefika hatua wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanajifungia nyumbani kusubiri korona. Wanashindwa kutoka kwenda kufanya kazi, wanasubiri ugonjwa unaitwa korona. Ugonjwa wenyewe ni virus. Wataalamu wanasema haisambai kwa njia ya hewa, na ni ugonjwa wa ajabu ambao sijawahi kuona duniani, ambao hutakiwi kutoka kwenda kazini. Na nimepita hata Ilala nakuta baadhi ya watu wameamua kufunga maduka kwa sababu ya korona. Hiyo nao ni uzembe. Huwezi kufunga duka lako linalokupatia kipato kwa sababu ya korona. Korona umeambiwa ina njia za kujikinga, ni kunawa mikono yako kwa maji yanayotiririka, ni kutokuhakikisha unakaa karibu na mtu anayekohoa na kupiga chafya, mwenye homa kali, na tukafundishwa na staili ya kukohoa. Lakini mwisho tukaambiwa korona inaingia kwa gharama ya mikono yako mwenyewe. Mnaopenda kupikicha pikicha vidole vyenu kwenye pua ndio mnasafisha korona kutoka kwenye kikohozi cha mtu kuingiza kwenye mwili wako. Dawa ni kuacha kupikicha, kunawa, kukaa mbali, unachapa kazi. Hatumeingizwa kwenye hofu ya ajabu ambayo haijawahi kutokea duniani. Watu wanajifungia majumbani eti kisa korona. Mtakufa na njaa. Tokeni, kafanyeni kazi. Tulichozuia ni uzurulaji. Huna jambo la kufanya, unaanzia safari ya kwenda Tegeta. Huna jambo la kufanya, unaanzia safari ya kwenda Mbagala. Uwe na kitu cha kufanya nini? Cha kufanya. Sasa nikuulize swali, hapo nyumbani hamkai karibu, hamuongei. Ulichokuwa unachofanya nyumbani huwezi kufanya ofisini. Tokeni kafanyeni kazi, acheni uvivu. Hatuwezi kuwa tumejifungia pahala alafu hata Mungu anatushangaa. Kweli sisi tunajifungia pahala kusubiri ugonjwa. Alafu kuna wapuuzi huko, serikali inadanganya, idadi imeongezeka. Kwenu kuna mtu amekufa na corona? Wewe kuna mtu anaumwa nyumbani kwenu na corona? Hiyo idadi imetoka wapi? Kwa hiyo unataka idadi iwe kubwa ili ufanyeje? Hatuwezi kuishi hivi. Na ndio maana nikasema leo nawafuatia wakandarasi, nimkute mkandarasi naye eti amepaki eti corona. We, tumekulipa hela sisi barabara ipite. Utapaki kwa sababu ya corona, mvua itakuja, nyumba za watu zitaondoka, magari yataharibika. Corona ndio kitu gani jamani? Kwa naombeni. Ili nimesema niliseme, na mimi bahati mbaya mimi wanasema mawazo nayo yawaza mimi pia. Kwa sababu na mimi ni binadamu na haki ya kutoa mawazo yangu. Kama kiongozi wenu wa mkoa, tokeni kachapeni kazi.